Huu ndio mfumo wetu unaoitwa File Tracking System. File Tracking System ina mifumo aina miwili, kuna software na pamoja na hardware. Katika file tracking system tumejaribu kurahisisha kutafuta na kuweza kujua location ya mafaili katika ofisi kubwa. Inaweza kuwa ina mafaili 1,000 au 10,000, itarahisisha kazi ya kutafuta mafaili ndani ya ofisi. Mfumo wetu una kifaa jina katika kila faili ambao ni name tag. Itawezesha kampuni kuweza kujua labda faili fulani limechukuliwa na nani na katika muda gani na anabidi arudishe. Asiporudisha ndio mfumo wetu wa kulocate unapoanza. Hichi kifaa chetu hiki hapa cha hardware ndio reader yetu. Kwa hiyo kama mimi administrator nataka kuchukua faili kutoka ofisi moja kwenda nyingine, lazima itabidi ni scan katika hii system yetu. Nitakapo scan kifaa jina chetu huku kwenye system yetu, automatically itaonyesha kwamba faili namba fulani limechukuliwa. Na baada ya hapo itabidi niingize information za mtu aliyechukua hiyo faili. Nitaingiza jina kwa mfano kama Sofia, alafu nitaingiza namba ya simu ya mtu aliyechukua. Baada ya hapo nitaingiza email ya mtu aliyechukua hiyo file. Kwa baada ya hapo itakuwa ni rahisi kupata information za mtu aliyechukua hilo file. Then nita check out kuonyesha kwamba hili file limechukuliwa. Na baada ya hapo tumeweka duration, inaweza kuwa duration ya siku 2, siku 3, siku 7, mtu amerudisha hilo file. Kama atakuwa hajarudisha file ndani ya huo muda, system yetu automatically itamtumia notification huyo mtu kumkumbusha arudishe file. Akija kwako akasema kwamba faili hili hapa ni sawa, atakuja tu utaskani kwenye system automatically, huku itaonyesha kwamba faili imerudishwa and then uta return. Lakini kwa mfano kama akija kwako akasema kwamba faili halionekani au limepotea, tumejaribu kutafuta suluhisho ya hilo tatizo pia. Tumeweka tracker katika kila faili ambao kwa kutumia Google Maps katika muda sahihi real time ina uwezo kuonyesha kwenye system yetu kwamba faili namba fulani liko sehemu fulani.